الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. اللهم لك الحمد شكرا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد قبل الرضا ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد في كل حين أبدا، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، وقوت الأرواح وغذائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. أما بعد، أيها العباد، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلنا الله وإياكم من الفائزين. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi, shukrani zote ni za Mola Tabaraka wa Ta'ala. Shukrani katika wakati wote ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani katika umri wetu wote kuanzia kuumbwa na mpaka kumalizika ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini shukrani zisiwe ni za Mola Tabaraka wa Taala, ambapo ametujalia tukawa ni waja ambao kila wakati na katika kila lahadhati zetu tuzunguka ndani ya bahari ya neema yake Mola Tabaraka wa Taala? Ingekuwa mwanadamu hakupewa neema nyingine katika ulimwengu wake, ingekuwa mwanadamu hakuna neema aliyoipata katika ulimwengu wake isipokuwa neema ya kupewa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ingemtosha mwanadamu akawa yeye umri wake wote amesujudu katika ardhi na ikawa hajaweza kutekeleza shukrani ya neema kama ile ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao kiubinadamu tunaweza tukazungumza kwamba ni Ramadhani tu, ni mwezi mmoja tu, lakini yaliyomo ndani ya Ramadhani mwanadamu wa hali ya kawaida, hata mwanadamu asiyekuwa wa kawaida hawezi kuyajua. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatuambia, lau ya'lamu an-nasu ma fi Ramadan latamannaw an yakuna as-sanatu kulluha Ramadan, lau watu wangejua yale yaliyomo ndani ya Ramadhani, basi wangetamani umri wao mzima ukawa ni Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao tumeweza kupata zile fadhila, ambao tumeweza kupata zile ujuru, ambao tumeweza kupata yale matukufu ambayo kupitia kwake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameusifu mwezi wa Ramadhani kwamba hatutoweza kuyajua yaliyomo ndani. Kesho tunapokwenda mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni waja ambao tutainuka katika minal faizina insha Allah. Ndugu wapenzi wa Uislamu, kila mmoja katika sisi akiangalia, mchache kabisa aliyokuwa amefanya uvivu, mchache kabisa aliyokuwa hakujua maana ya Ramadhani, mchache kabisa aliyokuwa amefanya kulala na kufanya kasal na ajzi ndani ya Ramadhani, hatoacha kuwa kwamba ni mja ambaye amepata istiqama, amepata thabat, amepata mengi ambayo kwamba yamempa yeye utulivu katika maendeleo yake ya dini ya Kiislamu. Lakini jambo ambalo kwamba ni muhimu ambalo Muislamu ni lazima aliangalie baada ya kutoka ndani ya Ramadhani, kaifa yathbutu wa kaifa yastaqimu fima kana alayhi fi Ramadhan. Vipi Muislamu, vipi muumini anaweza akatulia, anaweza akabakia na anaweza akathubutu juu ya yale ambayo kwamba alikuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wapenzi wa Uislamu, kila jambo ambalo kwamba latukurubisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala lina mambo mawili, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Jambo lolote lina vitu ambavyo kwamba vinaitwa mawani, vitu ambavyo vinazuia katika wewe kufikia malengo yako. Na vile vile kwa upande wa pili, kila jambo lina mambo.
Mambo kama hayo. Ni yapi yale ambayo yanatuzuia sisi tuwe tutaondoka katika thabati, tuondoke katika istiqama, tuondoke katika yale mazuri, katika yale mema ambayo kwamba tulikuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kuna mambo kadhaa ambayo ni lazima tujiepushe nayo, nayo daima ni yamekaa katika kutupiga sisi na kutuondosha katika yale ambayo tulikuwa nayo katika mazuri ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe hima na atupe nguvu na atupe nyoyo tuweze kupambana na mawani kama hizi, tuweze kupambana na vizuizi kama hivi ambavyo kwamba vinatuvuta sisi katika kutuondosha katika yale mazuri ambayo tulikuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza ambalo kwamba lamuondosha Muislamu katika mazuri aliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani ni alhirsu wa tulul amal, ni kuwa na pupa na dunia na kuwa na tamaa nyingi katika dunia, ambapo hiyo ni ghurur, ni ghururi kubwa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhadharisha, ametuambia tuepukane na ghururu kama hizo. Wagharratkum al-amaniyu hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yale matamanio ambayo kwamba makusudio yake ni alhirsu wa tulul amal wa tamanni ala dunya, ni kufanya tamaa zaidi na kwa wewe moyo wako wote umeuelekeza katika dunia, daima wewe watatalla ila dunya na wasahau yale ambayo kwa ajili yake umeumbwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Huenda ukitegemea katika kuangalia ni lipi ambalo litanifanya mimi nipate dunia kwa wingi, wapande wa pili wasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba kwa ajili ya kwamba wewe ukurubiane na yeye kwa ibada katika kila lahza. Mwenyezi Mungu atupe asbab ambazo zitatufanya sisi tuweze kuelekea kwake yeye katika pumzi tunayoikuta na katika kila pumzi ambayo tunaitoa nje. Kwa hiyo dunia na matamanio ya kupenda dunia ni mambo ambayo yatatuondoa sisi katika yale mazuri na katika yale mema ambayo tulikuwa nayo katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba kuwa na tamaa na kuwa na mapendeleo zaidi ya dunia, hiyo inaleta qaswatul qulub, wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahim qalbun qasi. Na katika watu ambao kwamba wako mbali zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao nyoyo zao zitakuwa zimesusua, nyoyo zao zimekuwa ngumu kama mawe, nyoyo zao zimekuwa hata akitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yao, wakaanna shay'an lam yakun, hakuna kitu ambacho kwamba kwao kimebadilika. Ambapo tabia ya waumini ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wakitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yao nyoyo zao hulainika, nyoyo zao hupata khashya, nyoyo zao hupata khuduu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapokwenda katika al-qaswa na ukawa ni katika watu ambao nyoyo zao zimesusua, basi wewe huwa ni kama jiwe. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma. Hii ni hali ambayo inatufahamisha sisi kwamba Muislamu aliyekuwa moyo wake umesusua, hali yake huwa ni mbaya, hali yake huwa ni duni zaidi kuliko jiwe, kwa sababu katika mawe kuna yale mawe ambayo yanafunguka katikati yake tukaweza kwenda kupata maji. Mwenyezi Mungu inshallah tuepushe na hali kama hizo. Mola Tabaraka wa Taala anatuambia wala takunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, musiwe kama wale waja ambao wamekwenda kuandamia na kufanya bidii na kufanya tulul amal na matamanio zaidi katika dunia, faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikaenda kususua, na wengi katika hao ni mafasik, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Hilo ni jambo la kwanza, kila Muislamu ni lazima ajiepushe katika kufanya matamanio zaidi ya kwenda katika dunia. Jambo la pili ambalo kwamba ni katika mawani na ni katika mambo ambayo yanatuzuia sisi kwenda kubakia katika thabati na kwenda kubakia katika mazuri tuliokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni al-ibtiad an mawaqi al-khair wal-ibtiad an al-jaw al-imani, na kwenda kuepukana kutokamana na sehemu ambazo kwamba yako katika mazingira ya imani. Leo alhamdulillah tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, msikiti ulikuwa ukicheka, msikiti ulikuwa ukifurahi, misikiti ilikuwa taish bil Qur'an, taish bil azkar, misikiti ilikuwa ikipiga kelele kwa azkar kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, misikiti ilikuwa ikipiga kelele kwa salawat min at-tarawih wa ma hawlaha wa mithlaha, misikiti ilikuwa ikipiga kelele, kelele zilikuwa zikitoka ni za kusoma Qur'ani. Nani anasoma Qur'ani? Ni sisi waumini ambaye bado mpaka sasa tumejazana. Lakini baada ya Ramadhani kuondoka, kila mmoja asema alhamdulillah nimemaliza Ramadhani. Tayib, madha baad? Ikiwa Ramadhani imemaliza, asema sasa naendelea katika kazi. Ni kuonesha kwamba Ramadhani ulikuwa ufanye kazi ama kuonesha.
Kwamba Ramadhani ulikuwa umezuiliwa usifanye kazi, la. Mwenyezi Mungu aliyoko ndani ya Ramadhani ndiye Mola Tabaraka wa Taala aliyoko katika Shawwal, ndiye Mola Tabaraka wa Taala aliyokuwa katika Shaaban. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliokuwa ukimfanyia ibada katika Ramadhani bado yuko. Ndio tukaambiwa man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad intaha wa inna Ramadhana qad insaraf wa man kana ya'budu Allah Subhanahu wa Ta'ala fa inna Allah hayyun baqin la yamut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pale pale, yeye ni al-baqi, mwenye kubakia, yeye ni al-hayy, yeye yuko hai daima, hakuwa hayuko wala hakuwa hayuko. Kama alivyokuwa wewe hujaja ndivyo alivyo, wewe uko na ndivyo atakapokuwa wewe utakapoondoka. Kwa hiyo lako la zaidi ni kwamba baada ya Ramadhani usijiondoshe katika aljawu imani, usijiondoshe katika misikiti, usijiondoshe katika jalasat khairia, usijiondoshe katika jalasat ilmia, zile sehemu ambazo kwamba moyo wako ulikuwa umekupeleka katika jalasat za mauidha, jalasat za durus, jalasat za dhikri, jalasat za Qur'an, bakia pale pale, bali na uzidi. Inatakikana Muislamu baada ya Ramadhani azidi kufanya mazuri namna alivyokuwa akifanya ndani ya Ramadhani. Limadha? Kwa sababu Ramadhani ni madrasa, Ramadhani ni mahali ya tadrib, Ramadhani ni mahali ya tamrin ambayo ilikuwa inakupa wewe mazoezi. Mazoezi maana yake ni kwamba wewe unakwenda katika game, ndio unakwenda katika mechi, ndio unakwenda katika tatbiq. Kwa hiyo tatbiq ndio inayokuja, wala tusiende tukatakaas, tusiende tukatakasa, tusiende tukafanya alaksi ambayo kwamba si jambo zuri ambalo halihimiliwi mwisho wake. Inatakaniwa ndugu wapenzi Waislamu, tuangalie ni yapi ambayo yatatufanya sisi tubakie katika jau ya imani, ni yapi ambayo yatatufanya sisi tubakie katika wema tuliokuwa tukiishi nayo ndani ya Ramadhani. Jambo la kwanza ambalo kwamba ni muhimu litakufanya wewe ubakie katika jau na wema uliokuwa ukiishi nao ndani ya Ramadhani ni kuinua mikono, wal ilhah ala Allah subhanahu wa ta'ala. Elekea kwa Mola wako tabaraka wa taala, umuombe ya Allah, ya muqallib alqulub wal absar thabbit qalbi ala al-iman wa thabbit qalbi ala dinik wa ya musarrif alqulub sarrif qalbi ila ta'atik. Unamwomba Mola subhanahu wa ta'ala, ya Allah, nakuomba biqalbin khashi, kwa moyo uliokuwa unanyenyekea, ya Allah, kwa moyo uliokuwa hakuna kitu kingine ndani yake isipokuwa wewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala, na kuomba ewe mwenye kubadilisha nyoyo, na kuomba uuthibitishe, uubakishe, uupige msumari moyo wangu, uupige muhuri katika dini yako ya Allah. Usichezeshe moyo wangu, usichezeshe imani yangu, usiharibu haraka yangu ya Allah niliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani, nibakishe ndani ya dini yako. Wa ya musarrifa alqulub, ewe mwenye kusarifu nyoyo, naomba uupeleke moyo wangu ila taatika, niende kukutii wewe Mola wangu. Dua hii kazana nayo kila saa, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik wa ya musarrif alqulub sarrif qalbi ila taatik. Ewe Mola wangu nakuomba, ewe mwenye kubadilisha nyoyo, uweke moyo wangu uthibitishe katika dini yako. Na ewe mwenye kubadilisha nyoyo na mwenye kupeleka nyoyo sehemu mbalimbali, naomba moyo wangu uelekeze katika kwenda kukutii wewe Mola wangu. Jambo la pili vile vile katika mambo ambayo yatatufanya sisi tubakie katika toa, tubakie katika Ramadhani, tubakie katika ibada tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani, ni kuangalia mawatinul khairat wal baqa'u ala al-jaw' al-imani, kubakia zile sehemu ambazo kwamba ulikuwa nazo. Kama ulikuwa umezoea msikiti, endelea kuzoea msikiti, bali uupende zaidi. Kwa nini upende msikiti zaidi? Kwa sababu msikiti ilikuwa ndio madarasa yangu ambayo imenifanya mimi niweze kuona ingalau kwamba nimemjua Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti ndio chombo changu niliokuwa nikiwa ndani kwa ajili ya kujikaribisha na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu msikiti ndio sehemu tukufu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyoiumba katika dunia. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, ahabbu albiladi ila Allah masajiduha, sehemu zinazopendekeza zaidi kwa Mola Tabaraka wa Taala ni misikiti. Wa bilaksi wa abghadhu albiladi ila Allah aswaquha, kinyume chake ni sehemu ambazo Mola Tabaraka wa Taala anazichukia na hazipendi zaidi ni masoko. Wewe leo katika Ramadhani ulikuwa ndani ya msikiti, leo katika Ramadhani ulikuwa umeshika msahafu. Ramadhani ikimalizika kwa upotevu na udanganyifu wa moyo wako na akili yako ambayo kwamba haikuelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, washusha pumzi ya Allah, alhamdulillah, Ramadhani imekwisha, ingalau sasa tuangalie sokoni kuna nini. Hakuna sokoni kuna nini. Ulipokuwa ukiishi ndani ya Ramadhani ndivyo utakavyoishi ndani ya Shawwal. Ulipokuwa ukiishi ndani ya Ramadhani ndivyo utakavyoishi katika miezi 11 yote inayokuja, kwa sababu ndani ya Ramadhani ulikuwa ukifanya kazi ukiruzukiwa, na kama ulikuwa ufanyi kazi na ukiruzukiwa, utaendelea kuruzukiwa namna hiyo hiyo. Makusudio ya mazungumzo haya ni kwamba usiache msikiti ambayo Sehemu ambayo haipendekezi zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika hali nzuri, atujalie tuwe ni waja ambao tumefaidi ndani ya Ramadhani. Tunapotoka katika Ramadhani, nyoyo zetu ziwe ziko salis, viungo vyetu viwe ni haraka katika kupenda kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia dakika mbili, masala muhimu ni lazima tuyagusie. Mada idha ijtamaa al-Eid bil-Jum'a, inakuwaje wakati Eid na Jum'a zinapopambana kwa pamoja? Haya ni masala ambayo kwamba yanazunguka mengi sana kwa Waislamu wengi. Waislamu wengi wanakwenda kutoana katika njia za usawa na wanakwenda kupotezeana mambo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala kesho atakwenda kuuliza wewe uliopotezewa na atakwenda kumuuliza yule ambaye kwamba alikupoteza. Hatutazungumza kwa urefu, tutataja madhhabu nne za wanazuoni, wana maneno gani na akwali zao ziko sampuli gani wakati Eid na Jumaa zinapopambana. Al-Imam al-A'zam, Al-Imam Abu Hanifa anasema la yusbitu al-Eid al-Jum'ata, Eid haiwezi kuangusha Jumaa. Inapopambana Eid na Jumaa, Eid itaswaliwa na Aljumaa itafanya nini? Itaswaliwa. Hii ni kauli ya mwanachuoni wetu wa kwanza mkubwa al-Imam al-A'zam al-Imam Abu Hanifa. Mwanachuoni wetu wa pili tunamtegemea ni al-Imam Malik ibn Anas, anasema la yusbitu al-Eid al-Jum'ata. Vile vile anasema kwamba Eid haiwezi kuangusha Jumaa. Ikiwa Jumaa na Eid zimepambana, utaswali Eid, na kama ulivyokuwa umefaradhishiwa Jumaa siku zingine, leo vile vile ilipopambana na Eid umefaradhishiwa, hakuna kitu ambacho kama kimebadilika. Mwanachuoni wetu wa tatu al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala anasema la yusbitu al-Eid al-Jum'ata, Eid haiwezi kuangusha Jumaa, isipokuwa Imam Shafi'i ameongeza kitu kidogo kupitia kwa wale ambao kwamba wako badia, watu ambao wako vitongojini, watu ambao wako vijijini vidogoni, sehemu ambazo kwamba Jumaa kwao si wajibu aslan. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiswalisha Eid, kuna watu ambao walikuwa wanakuja kutoka sehemu mbalimbali. Eid ni furaha, Eid ni inbisat, Eid ni farha ambayo iko ndani ya nyoyo za kila watu. Kila mmoja anatarajia aende katika msikiti akutane na Waislamu wenzake, atoe Eid na Waislamu wenzake. Kwa hiyo watu wa baadhi walikuwa wakija katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuswali Eid pamoja na Rasulullah alayhi salatu wassalam. Baada ya kumalizika swala ya Eid, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisema, ambaye ashaswali Eid akitaka atakuja kuswali Jumaa, asipotaka basi anaweza kuswali adhuhuri. Maneno haya walikuwa hawaambii wale watu ambao kwamba nyumba zao ziko msikitini, walikuwa hawaambii wale watu ambao kwamba Jumaa ilikuwa imewajibikia kuanzia mwanzo, bali walikuwa wakiambiwa watu ambao aslan kutoka mwanzo Jumaa kwa wao si wajibu, bali walikuwa ni watu wa mbali, watu wa vitongojini, ahlul qura, ambao Jumaa ilikuwa si wajibu kwa wao. Kwa hiyo Imam Shafi'i ameongeza kwamba Eid haiwezi kuangusha salatu Jumaa isipokuwa kwa wale ambao kwamba wametoka badia, kama alivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, wakiweza kuja kuswali Jumaa waje, wasipoweza si wajibu kuja, kwa sababu kuanzia mwanzo kwa wao Jumaa si nini? Si wajibu. Mwanachuoni wetu wa nne ni al-Imam Ahmad ibn Hanbal, anasema atakayeswali Eid basi itakuwa Jumaa imeanguka kwa salatu Eid. Kwa nini al-Imam Ahmad aseme maneno kama haya? Kwa sababu al-Imam Ahmad kupitia kwa madhhabi yake ni kwamba salatu Jumaa inafaa kuswaliwa kabla zawal. Salatu Jumaa inafaa kuswaliwa kabla zawal. Kwa madhhabu nne al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, Jumaa inakuwa baada zawal kama wakati wa dhuhuri. Lakini kwa Imam Ahmad ibn Hanbal ni kwamba wakati wa salatu Jumaa unaweza kuswali salatu Jumaa kabla zawal. Kwa hiyo kauli yake inasema kwamba atakaye swali salatu Eid wakati ambao unafaa kuswaliwa salatu Jumaa, ama atakaye swali salatu Jumaa wakati ambao unafaa kuswaliwa salatu Jumaa, basi itakuwa Eid na Jumaa zimepambana, itakuwa hakuna Jumaa. Na ukiangalia asili ya maneno haya, si kwamba hakuna Jumaa, kwa sababu kwa madhhabu ya Imam Ahmad tayari Jumaa ishaswaliwa. Kwa ufupi, ndugu wapenzi wa Islam, salatu Jumaa iko pale pale thabita na haiondoki, kwa sababu hakuna sunna yoyote ambayo imewekewa martaba ya kuangusha nini fardhi. Huwezi ukaangusha fardhi nzima ya salatu Jumaa, shi'ar min sha'airillahi subhanahu wa ta'ala, ukaiangusha kama kwamba huna habari, kama kwamba huna fahamu, kupitia kwa salatu Eid ambayo kwamba ni sunna muakkada. Naam, kupitia kwa daraja ya salatu Eid yenyewe ni kubwa adhima, lakini ukubwa kwa nisba yake, kwa sababu ni sunna ambayo imetiliwa mkazo na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Lakini kuitukua salatu Eid wewe ukaipandisha cheo mpaka iweze kuangusha faradhi ya salatu Jumaa. Wa ma'a asaf, baadhi ya Waislamu wengine wanasema hata salatu dhuhuri siku hiyo haifaradhiwi. ايش هذه المشكله؟ Uliona lini sunna ikaangusha?
Faradhi mbili kwa mpigo mmoja, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tumeeleza namna ilivyotakaniwa na atujalie tuwe tumefahamu kama namna ilivyokusudiwa. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anna alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi.
Wa kullu amin wa antum bi alfi khair.